Mimi nataka kusema
Aha.
Obidan tulikuwa tumetoka mbali sana na yeye. Obidan alikuwa mzuri sana. Obidan nikimpigia simu nimwambie Obidan nataka twende Karuri. Obidan twende Kibira. Obidan hii hata watoto walikuwa nampenda sana. Lakini mi naona Obidan ni kama kuzoea, amezoea hiyo tabia zake. Kwanza kunirekodi tena kunianika hivyo na miaka yangu, ukweli kunianika hivyo, amenianika kama suruali hivyo na kapa. Amenifanyia vibaya sana sana Obidan, na nilikuwa nakupenda. Mimi nikiona Obidan hivyo mi nacheka, sijui nini, mi nacheka tu na furaha, anaona uso imechange, lakini Obidan alinifanya vibaya vibaya, kunianika vitu kama hiyo. Sio gigi ati mambo ya pesa ni ya kweli, tukikenera ati mambo ya pesa ulininyang'anya pesa, ulienda na pesa. Hapana, kunianika. Kunirekodi, kunianika dunia yote. Kwanza Obidan niliona Obidan kama ako na uchungu na mimi, na tulitoka mbali sana na yeye. Obidan alinisaidia sana sana, na nikiona Obidan hivyo naona Brian.
Okay.
Then jana niliona mapicha alikuwa amepost ya yote yangu kutoka sijui nilikuwa mtoto au nilikuwa nini, ameweka hata ya siku ile nililia huko City Mortuary nikianguka huko, alikuwa ameweka zote. Ni kama sijui ni nini yako naye kwenda kwa Obinna, ndio kukataa kwenda kwa Obinna ndio ninianika hivyo. Obidan, ni mimi nilikuwa nakupenda sana, lakini ulinianika. Mimi naona kwanza tuone tukae kando na wewe.
Jackie, eka shosho kwa screen.
Hebu nikwambie auntie, mimi mbeleni sikukuwa najua mambo ya TikTok, lakini hata asubuhi mtoto akienda shule mimi nakaa kwa kiti pale. Mimi nafungua TikTok naangalia naangalia naangalia. Hata jana niliangalia nikaangalia nikaangalia nikaona hiyo mavideo yote. Mimi hata sikukuwa nilikuwa na uchungu sana sana. Hata nisikia roho yangu ikitetemeka hivi. Hata sijakula jana. Huyu ndiye alikuwa nikikuwa tukikaa naye pale, so ni kwa nini uko na stress? Na nikamwambia ni juu, nikamuonyesha hiyo mavideo yote ilikuwekwa huko yote yote, nikamuonyesha na ni Obidan. Hata akaongea mambo hata ingine huwezi hata nilikuwa nakwambia huyu asiseme mambo ingine hapa, aliongea mambo ati simu yangu ilijaa nini nini nini, na sijui hata simu yangu hajui haijui hata haigusi.
Imejaa wanaume wanakuuliza uende wape mate ya uzima.
Ati imejaa marafiki ya wanaume. Ati imejaa wanaume ati wananiitaga niende nikatupe mate.
Kuna hiyo kitu umesema, shosho amesema yenye I just feel like shosho needs to say vizuri.
Let me play.
We si inbox ya Shosho Chira imejaa wanaume. Wa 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 wa. He, Kenya menye ni mafisi wewe we. Yaani mko mnaongoja niwapeleke Shosho afanyiwe acrylics, apigwe waxing, manicure, pedicure, ang'are, arudi soko, mjazane pale kumwanza kuambia wanaume hata mna adabu, mna text Shosho ati Shosho uko wapi nikuje unibaie mratina. Ati Shosho leo uko wapi nataka nikuje unitemee mate ya baraka. Shosho uko wapi nataka nikupeleke dina kushinda ile Obidan Dela alikupeleka. He, wanaume wa Kenya. Mwingine ati oh Shosho ati gukangu pia na mtu unaweza date gukangu. Inbox ya Shosho Chira imejaa wanaume saizi.
Twende polepole watu wangu, twende polepole. Hii ni story ya Obidan na Shosho wa Chira. Obidan Dela na Shosho wa Chira. So tumemsikia hapo Obidan vizuri akisema, wanaume mlikuwa mnangoja nipeleke Shosho wa Chira makeup, mlikuwa mnangoja nipeleke Shosho nimng'arishe, alafu ndo mkuje muingie inbox.
We si inbox ya Shosho Chira imejaa wanaume. Wa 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 wa. He, Kenya menye ni mafisi wewe we. Yaani mko mnaongoja niwapeleke Shosho afanyiwe acrylics, apigwe waxing, manicure, pedicure, ang'are, arudi soko, mjazane pale kumwanza kuambia wanaume hata mna adabu, mna text Shosho ati Shosho uko wapi nikuje unibaie mratina. Ati Shosho leo uko wapi nataka nikuje unitemee mate ya baraka. Shosho uko wapi nataka nikupeleke dina kushinda ile Obidan Dela alikupeleka. He, wanaume wa Kenya. Mwingine ati oh Shosho ati gukangu pia na mtu unaweza date gukangu. Inbox ya Shosho Chira imejaa wanaume saizi. Mko mnaongoja Esther tu ang'are arudi soko saizi mnaanza kumtaka. Ai, wanaume wa Kenya jameni tuache hiyo.
Yaani wanaume wa Kenya mnaongojanga tu mwanaume mwingine ang'arishe mrembo alafu mnakuja mnamchukua tu. Hivyo tu mnanyang'anya mtu. Nyinyi hata muogope laana. Mtalaaniwa nyinyi. Mimi pia najua naweza walaani pia. Mimi pia ni guka saa hizi. Naweza kulaani ujukuna kuna matako na tuwaunga.
Eh? So all along kumaanisha imekuwa nani Dela amekuwa akifinya shosho ya Chira. All along.
Hello.
Shosho.
I?
Sasa
Poa sana.
huyu ni Oga Obinna.
Eh.
Tumekungoja sana hapa na ufiki.
Unajua nilipelekwa Valentine nikakuwa na shida ya kifua sana.
Uli...
Nakohoa. Nilipelekwa na huyo huyo unaona huko Valentine.
Eh,
Eh, nikashikwa na kifua.
ukashikwa na kifua.
Eh, kifua inauma.
Oh,
Ni juu ya baridi lakini ninakunywa dawa
dawa gani?
ya hospitali.
Oh, Valentine ilibamba. Ulienjoy Valentine? Ah, amekata.
Ni credit yako ama ni yake? Basi naona kama ni yake.
Amekata. Si credit amekata.
Ama ni manager.
Kuna mtu nasikia anamwambia vitu huko kando. Tulimpeleka Valentine akashikwa na kifua. Omera. Hmm?
Baridi, I think baridi ilivyoingia.
Baridi limuingia. Ukoshani baridi tu ilimuingia. Oh my God. We...
Alafu unasikia shosho anakuja analalamika, anasema amekasirikia sana Obidan kwa sababu hiyo siku ya Valentine yenye walienda date, Obidan alimwanika. Obidan alimchukua mavideo ya kila kitu enye ilikuwa ina happen huko. Juu tuliona hadi wakienda bedroom venye alikuwa ameandalia shosho as bedroom, yani imeng'ara, imependeza. In lodging akamchukulia lodging. Wakaenda na shosho. Shosho mwenyewe unamsikia venye anasema ati alikuwa anasikianga tu Obidan Rose sijui inasheyuka inafurahi. Eh? So hii muda yote, Hii muda yote Obidan wamekuwa wakifanya kanini na Shosh. Eh? All along imekuwa tu wanafanya kakitu na Shosh tu huko hivyo. Kwa sababu Shosho ni kama alikuwa amekatazanga Obidan asiwahi mrekodi na asiwahi mpiga picha ya shughuli zao wakati wameenda in a secret place. Unacheki? Lakini sasa Obidan wakati ya Valentine, kwa sababu sijui anatafuta kutrend ama anatafuta nini, akafanya mistake, akapiga shosho mavideo, akapiga shosho na mapicha. Na hii yote ni kama inapelekea kwa sababu Obidan aliona kwa inbox ya Shosh kuna wanaume wanataka shosho, kuna vijana wana approach shosho, wanaambia shosho sijui kuja utupatie mate. Sijui kuja utupatie maji ya uzima. So Obidan akafeel jealous, akaamua arekodi shosho wakifanya kila kitu. Kisecret, wakifanya kila kitu. Alafu akapost ili ape warning hao mavijana wawachane ku approach shosho, ni mali yake. So mambo kumeumana, mtandao imewaka moto. Hata saizi shosho amesema hataki story yake, wana break up, wanaachana kabisa. Na shosho unasikia anasema alikuwa amependa Obidan Dela vibaya sana. Eh? We vijana. Kumbe vijana wanaturingishia hapa nje yo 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 yo. Eh? Kwa ma TikTok. Na wanaenda kuvunja mauno huko na shosh. Ah, Dela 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 Dela. Dela ametuangusha bana. Dela ametuangusha bana. Dela ametuangusha. Obidan Dela. Obidan the Dela. Ebu guys, acha nikuweke hii video ya Shosho na nani na Obidan Dela venye walikuwa wanafanya story zote. Zote, story zote zenye walifanya that day na Obidan akapost. Obidan akapost. Sasa wakati kumelipuka anakimbia anaanza kudelete tu video kadhaa. Lakini sisi saa mwenye tumepata lazima tuwapostie muone the approval. Sawa sawa. Twende nalo guys, watch video kwanza alafu tuendelee.
Hello.
Shosho.
I?
Sasa
Poa sana.
huyu ni Oga Obinna.
Eh.
Tumekungoja sana hapa na ufiki.
Unajua nilipelekwa Valentine nikakuwa na shida ya kifua sana.
Nakohoa. Nilipelekwa na huyo huyo unaona huko Valentine. Nikashikwa na kifua.
Ukashikwa na kifua.
Kifua inauma.
Oh.
Ni juu ya baridi, lakini ninakunywa dawa
Dawa gani?
ya hospitali.
Oh, Valentine ilibamba. Ulienjoy Valentine? Ah, amekata.
Ni credit yako ama ni yake? Basi naona kama ni yake.
Amekata. Si credit, amekata.
Ama ni manager.
Kuna mtu nasikia anamwambia vitu huko kando. Tulimpeleka Valentine akashikwa na kifua. Omera.
Uh,
Hmm?
baridi, I think baridi ilivyoingia.
Baridi limuingia. Ukoshani baridi tu ilimuingia. Ah! Oh my God, we.
Shosho pia ni she deserve to be loved, especially during this hard time. Sasa ni msimu wa baridi, kunaweza kuwa na pneumonia. Na mtunze washosho zenyu jameni. Mtunze.
Oh my God.
Ah, niko serious Obi. So
Hi. Oh my God.
tutunze wazee wetu, tutunze wazee wetu.
Hey.
Unaweza mbaia sweta, unaweza mbaia sukari, unaweza hug. Even when was the last time you hug your grandmother? Ama tu mtu mzee.
Hi. Hi, yeah, yeah. Hi, yeah.
Eh?
Hey.
Tutunze hawa wazee wetu, watunze, tuwapende, tuwaangalie, tuwashughulikie, tusiwaue na mambo mingi.
Haki, I wish ungekuwa unaweza kuona hizi comments. Oh my God, kitumbo inaniuma. Ah. Hey. Hati kumbe ni ukweli ulikuwa. Hey, Sheila Chelagat umenimaliza. Eh. Obidan, but I feel like kuna kitu nataka kutoa kwa chest. Brother, just say it.
Yeah, mimi naweza sema tu message yetu hiyo wakati wa msimu wa baridi na floods, tupende wazee. Watu wapende wazee. It's a message that you guys should take home. Watu wapende watu wazee.
Dem wa Facebook anaambia nikuulize, uko na inhaler?
Eh?
Uko na inhaler?
Inhaler kwa hapana, hapana, ule.
Eh, tafuta inhaler. Eh, tafuta inhaler.
Yeah.
Yeah, tafuta inhaler, it will come in handy very soon. Okay.
Mi nataka kusema
Aha.
Obidan tulikuwa tumetoka mbali sana na yeye. Obidan alikuwa mzuri, mzuri sana. Obidan nikimpigia simu nimwambie Obidan, nataka twende Karuri. Obidan twende Kibira. Obidan hii hata watoto walikuwa nampenda sana, lakini mi naona Obidan ni kama kuzoea, amezoea hiyo tabia zake. Kwanza kunirekodi tena kunianika hivyo na miaka yangu, ukweli kunianika hivyo, amenianika kama suruali hivyo na kapa, hmm? Amenifanyia vibaya sana sana Obidan, na nilikuwa nakupenda. Mimi nikiona Obidan.